Nakusalimu mpendwa kwa jina la Yesu Kristo. Siku hii nataka niimbe wimbo wa zamani kidogo ambao unasema chuki cha mwanadamu. Ukikosa kujichunga utakosana na ndugu yako, dada yako, baba yako, utamuua mamako bure, lakini chanzo utakuja kupata ni shetani. Rafiki alikuwa mzuri, ulikuwa unamuita majina mazuri, sasa amengeuka unamuita majina ya mnyama. Chunguza kabla haujaua ndugu yako bure. Utapata chuki sio cha Roho wa Mungu, ni cha shetani. Chuki cha mwanadamu kwa jina la Yesu. Mimi nitakwenda na Yesu, maana yeye ni ngome langu. Wanadamu wa chuki, mimi nimechoka, kwa hivyo nitakwenda na Yesu. Chuki cha mwanadamu, chuki cha mwanadamu, chuki cha mwanadamu kinanishangaza. Nyumbani ni chuki, kazini ni chuki, hata makanisani popote ni chuki. Shetani ni mjanja, ndiye mfarakanishi. Wakristo wa kweli tuweni imara, Wakristo wa kweli tuweni imara. Ukichunguza kanisani utawakuta watu wengi ambao ni hodari kulipinga kanisa lisije likakuwa kiroho. Chuki cha mwanadamu, chuki cha mwanadamu, chuki cha mwanadamu kinanishangaza. Nyumbani ni chuki, kazini ni chuki, hata makanisani popote ni chuki. Shetani ni mjanja, ndiye mfaraganishi. Wakristo wa kweli tuweni imara, Wakristo wa kweli tuweni imara. Wapigao neno la Mungu wakidhani ni haki yao, ni lazima wajue fimbo la Bwana Yesu tayari kuwapinga kiroho. Chuki cha mwanadamu, chuki cha mwanadamu, chuki cha mwanadamu kinanishangaza. Kazini ni chuki, nyumbani ni chuki, hata makanisani popote ni chuki. Shetani ni mjanja, ndiye mfaraganishi. Wakristo wa kweli tuweni imara, Wakristo wa kweli tuweni imara. Chuki cha mwanadamu, chuki cha mwanadamu, chuki cha mwanadamu kinanishangaza. Kazini ni chuki, nyumbani ni chuki, hata makanisani popote ni chuki. Shetani ni mjanja, ndiye mfaraganishi. Wakristo wa Kweli